Rais Dr. John Magufuli hii leo ameondoka na sasa yupo nchini Afrika Kusini ambapo kesho atahudhuria sherehe za kuapishwa kwa rais mteule wa nchi hiyo Cyril Ramaphosa aliyeshinda uchaguzi wa nchi hiyo hivi karibuni. Katika safari hiyo, Rais Magufuli ameongozana na Rais mstaafu wa awamu ya nne Dr. Jakaya Kikwete, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Tanzania Bara Philip Mangula na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki Profesa Palamagamba Kabudi. Viongozi hao wameondoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam kwa kutumia ndege ya shirika la ndege Tanzania ATCL. Kabla ya kuanza kwa safari yao, baadhi yao wamezungumza na wanahabari.
Tanzania na Afrika Kusini zina historia ya muda mrefu. Chama cha ANC baada ya kupata matatizo ndani, kufungiwa kule kufanya shughuli zake ndani ya nchi, walihamia hapa na Mwalimu aliwapokea na wakaendesha shughuli zao hapa za harakati za ukombozi kutokea hapa. Baadaye wameendelea mpaka wamefika mahali wamefanikiwa. Kwa hiyo tunao huo uhusiano huo maalum sana sisi na Afrika Kusini. Na kwa hiyo kwa jambo kubwa kama hili rais kualikwa na kukubali mwaliko na kwenda kushukuru, kwa kweli ni jambo la faraja kubwa, na tuwatakie tu wenzetu waliopo sasa waendelee kudumisha uhusiano mzuri uliokuwepo kati ya Tanzania na Afrika Kusini na kati ya ANC na CCM.
Kwa hiyo safari hii ni safari ya kihistoria, ni safari muhimu ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amemwalika waende pamoja na Jakaya Mrisho Kikwete aliyekuwa rais wa awamu ya nne ili kushuhudia tukio hili muhimu, na baada ya hapo tutaelekea Namibia na Mheshimiwa Rais kwa ziara ya kitaifa ya siku mbili ili kuweza pia kuitembelea Namibia na kufanya kazi kubwa ya kuzindua barabara ambayo imepewa heshima ya jina la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kuheshimu mchango wake mkubwa aliotoa katika ukombozi wa bara la Afrika.